Unapozungumzia timu ya taifa Kenya Harambee Stars katika maandalizi ya kwenda AFCON pamoja na kikosi kizima cha Mwalimu Migne, ndiyo alichagua kikosi ambacho kinastahili. Kwa hekima alionao alifanya kitu ambacho alikusudiwa kutekeleza, manake yeye ndiye amekuwa na wao wachezaji na anajua ni nani hasa anastahili kuwepo kwenye kikosi chake. Nazungumzia safu ya ulinzi, idara ya kati, umaliziaji na pia vile vile udakaji. Kwa hiyo alifanya jambo ambalo anaona kwamba itaweza, manake wote walidhihirisha kambini. Kwa mtazamo wangu, alifanya kazi kulingana na mipango yake. Yeye mwenyewe anajua filosofia yake inakwenda na mchezaji wa aina gani, kutoka walinda milango ama wadakaji, wachezaji katika idara ya ulinzi, nazungumzia pia vile vile idara ya kati, achia mbali safu ya umaliziaji. Kwa hiyo mwenyewe anasema alimuhitaji Avire, anamuhitaji Masud Juma, licha kwa Masud Juma hajacheza kwa takriban miezi 6-5, manake kule Libya mambo hayakwendi. Akamchukua pia vile vile Michael Ogado Olunga, Alan Wetende Wanga pamoja na Jesse Jackson Were. Wengi wametoa tetesi, wamelalama kwamba hawakupaswa kwa vyote vile kuachwa nje, pamoja na Enosh Ochieng, baadhi ya wafungaji bora. Lakini mwalimu kwa mtazamo wake aliona wale wengine kuwa ni wapambanaji zaidi kuliko Alan Wanga pamoja na Jesse Jackson Were, na pia vile vile umri wao kidogo ni mdogo. Kwa hiyo kwa mtazamo wake anaona ni heri kuwatumia wale ambao kidogo ni wachipukizi, japo wapo ambao wamesema ni kana kwamba ni katika harakati za kuuza baadhi ya wachezaji kutokana na umri wao mdogo kwenye wanapopiga kambi kule Ufaransa na pia vile vile watakapocheza kule AFCON. Kwa hiyo ni mtazamo wa watu na inaheshimika, lakini wacha tumpe mwalimu nafasi afanye vya kwake. Kwa mtazamo wake alisema baadhi ya wachezaji walioachwa sio wapambanaji vile, hususan kwa upande wa Wanga, na hakuenenda kulingana na kile yeye mwenyewe alichotaka. Pili ni kwamba mchezaji Jesse Jackson Were pia vile vile hajitumi kikamilifu katika harakati ya kujitangaza na umri wake kidogo umechana. Nadhani Mwarabu ana nafasi na Senegal pia vile wanaweza fika mbali. Mwarabu yeyote yule, kwa maana Morocco, Misri wakiwa nyumbani na pia vile vile labda Tunisia. Kwa hiyo Mwarabu kwa mtazamo wangu hapa ana nafasi kubwa sana, lakini kumbuka ni mchezo wa soka na mchezo wa soka ni kutumia nafasi yako vizuri kwa ajili ya kuwajibika pakubwa, na kila mmoja na nafasi, na natarajia kuona mashindano iliyo bora zaidi, Harambee Stars ikijizatiti, Tanzania, Uganda, na zungumzia kwa ujumla timu kutoka Afrika Mashariki wakitoa ushindani mkubwa dhidi ya wapinzani wao.